Waziri wa mambo ya nje wa Poland wa kuitwa Radoslaw Sikorski amedai ya kwamba anapendelea kudungua makombora ya Urusi nchini Poland na alionya juu ya uwezekano wa kutokea kwa janga la nyuklia. Na pia katika taarifa hiyo utasikia ripoti kuhusu ndege isiyo na rubani ya Urusi kuingia katika anga ya Romania wakati wa shambulio lake la usiku kucha huko Ukraini mnamo Septemba 8, yani siku ya Jumapili. Karibu sana katika undani wa ripoti hizi, pia nakukumbusha ujiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari, na karibu sana pia kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko habari video au habari matukio ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele yamekuwa pia yakipatikana huko. Hivyo pia muda wowote ambapo pia utawiwa kujiunga nasi, basi na kukaribisha sana kupitia nambari ya 0679619650, yani 0679619650, ambapo pia unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kutuma kiasi cha shilingi 1000 kama kigezo pia cha kujiunga na grupu letu la WhatsApp, ili pia nawe uwe unapata habari au matukio ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, hasa pia operation ambazo zimekuwa zikifanyika huko Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Karibu sana JMTV kwa habari zaidi za kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Poland wa kuitwa Radoslaw Sikorski alidai ya kwamba anapendelea kudungua makombora ya Urusi nchini Poland na alionya juu ya uwezekano wa kutokea kwa janga la nyuklia, kwani pia makombora mengi ya Urusi yamekuwa yakitatiza anga ya nchi hiyo. Waziri huyo wakati akizungumza kwa mtazamo wake, Sikorski alisema Poland ina haki ya kisheria ya kuangusha makombora ya Urusi yaliyorushwa na ndege zisizo na rubani ambazo huingia anga ya Poland, lakini hata hivyo yeye alikiri ya kwamba Poland bado haijaangusha kitu chochote na kwamba Poland bado haijafanya uamuzi huo. Urusi pia haiwezi tena kutuamuru jinsi tunavyotetea nchi yetu wenyewe. Tuna katiba na tumetambua katika sheria ya kimataifa kutetea anga yetu, Sikorski alinukuliwa hivyo. Na pia alionya kwamba kombora la Urusi linaweza kupiga mtambo wa nyuklia wa Ukraini, akipigia kura janga la Chernobyl la mwaka 1986 ambalo lilivuja mionzi kote Ukraini na Belarus. Msiba kama huo wa nyuklia ungeweza pia kuiathiri nchi ya Poland. Alisema ya kwamba wanadhani wanapaswa kuisaidia Ukraini kulinda mitambo yake ya nyuklia dhidi ya makombora kama hayo ya Urusi yanayokuwa yanapotea au yale ambayo yanakuwa yanakiuka anga ya Ukraini. Na hayo ndiyo maoni yake binafsi ya kwamba watakuwa katika haki yao ya kujilinda kisheria, Sikorski alisema hivyo. Ambapo pia wizara ya mambo ya nchi za kigeni ya Poland haikuwa na maoni kama ya Sikorski, kwani mnamo Septemba 2 ilidai ya kuwa majirani wa Poland na Umoja wa Ulaya ya Ukraini wana jukumu la kikatiba kuzuia makombora ya Urusi, lakini msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa kuitwa Paweł Wroński alisisitiza kuwa hayo ni maoni ya Sikorski na si msimamo wa serikali ya Poland katika kutoa maelezo kwa vyombo vya habari vya Ukraini. Makombora ya Urusi yamevunja anga la majirani wa Ukraini, hasa huko Poland. Kwa kawaida makombora hayo pia yamerudi kuingia Ukraini na kutokeza mjadala kuhusu jinsi NATO inavyopaswa kuwa katika kutetea anga ya Ukraini. Inakumbukwa pia mwezi Mei, rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky aliwaomba washirika wa nchi za Magharibi kuingilia kati makombora ya Urusi kuhusu Ukraini, lakini hata hivyo waziri wa ulinzi wa Poland wa kuitwa Wladyslaw Kosiniak-Kamysz alisema mnamo Julai ya kwamba Poland haitachukua hatua bila idhini kutoka NATO. Na kufikia sasa shirika la kujihami la nchi za Magharibi maarufu kama NATO bado halijarekebisha pendekezo hilo. Katibu mkuu anayeondoka madarakani hivi karibuni wa kuitwa Jens Stoltenberg alipinga wazo hilo akisema mnamo Julai 14 ya kuwa wakati wa muungano unaunga mkono Ukraini haitahusika katika mzozo huo. Na pia nikiachana taarifa hiyo ya Ya Poland kuhusu kutungua makombora ya Urusi pindi tu ambapo yanakuwa amekiuka anga, kama pia namna ambavyo amesema waziri wa mambo ya nje wa kuitwa Radoslaw Sikorski ya kwamba wana haki ya kufanya hivyo. Pia taarifa nyingine ambayo imeshika gumzo zaidi weekend hii ni kuhusu ndege ya Urusi kuingia katika anga ya nchi nyingine ya Romania. Imeelezwa kwamba ndege isiyo na rubani ya Urusi ilikiuka anga ya Romania wakati wa shambulio la usiku kucha huko Ukraini mnamo siku ya Jumapili iliyokwisha kupita, yani Septemba 8, Wizara ya Ulinzi nchini humo ilithibitisha katika taarifa yake ya jana. Wakazi katika kaunti za Tulcea na Constanta za Romania walipokea tahadhari majira ya saa 8:30 usiku muda wa huko, wakishauriwa kuchukua malazi na kuonywa juu ya vitu vinavyoweza kuanguka. Ndege mbili za kivita aina ya F-16 zilipaa kutoka eneo la 86 la Boca Air Base ili kufuatilia anga. Wizara hiyo ilisema ndege isiyo na rubani ya Urusi iliingia anga ya Romania lakini baadaye ikaondoka kuelekea Ukraine. Wizara hiyo iliongeza kuwa data ya sasa ya muda huo ilikuwa inaashiria kuwa ndege hiyo isiyo na rubani huenda ilipiga eneo lisilo la makazi katika kijiji cha Periprava katika kaunti ya Tulcea ambapo utafutaji unaendelea hadi muda huu. Wizara ya Ulinzi ililaani vikali mashambulizi hayo yaliyofanywa na shirikisho la Urusi dhidi ya vituo vya raia na miundombinu ya Ukraini ambayo hayana haki na inakiuka sana sheria za kimataifa. Romania ambayo ni mwanachama wa NATO imeendelea kuwa na washirika wake kufahamishwa juu ya matukio kama hayo na kulaani mashambulio ya Urusi dhidi ya Ukraini kama ukiukaji wa sheria za kimataifa. Mnamo Agasti 21, vipande vya ndege zisizokuwa na rubani viligunduliwa nchini Romania karibu na mpaka wake na Ukraini, hasa katika eneo linalozunguka kijiji cha Periprava katika kaunti ya Tulcea. Rais wa Romania Klaus Iohannis alisema mnamo Septemba ya mwaka jana ya kuwa wakati ndege zisizo na rubani za Urusi hazilengi kwa makusudi Romania, bado pia hali hiyo haikubaliki. Romania imechukua hatua ya kuwalinda raia wake ambao wanaishi karibu na mpaka wa Ukraini, ikiwemo ujenzi wa vituo vya kushambulia kwa ndege pamoja na kupelekwa kwa mifumo ya ulinzi ya ndege zisizokuwa na rubani katika nchi hiyo. Mwisho pia wa taarifa hii, na asante sana kwa muda wako, na pia karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp ili pia uweze kushuhudia matukio mengi zaidi ambayo nimekuwa pia nikiweka huko katika mizozo ambayo kwa sasa inaendelea huko nchini Urusi na Ukraini, lakini pia huko Mashariki ya Kati, yani Israeli. Cha kufanya unaweza ukanipigia simu au ukanitumia kiasi cha shilingi 1000 moja kwa moja kama pia kigezo cha kujiunga na grupu letu la WhatsApp kupitia nambari ya 0679619650, yani 0679619650. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kukamilisha mwamala wa kiasi hicho cha shilingi 1000. Na asante sana na karibu sana JMTV.